Tunaambiwa kwamba takribani watu wawili wamefariki katika maporomoko ya ardhi kusini magharibi mwa China. Maporomoko ya ardhi yamepiga kijiji cha Ridi nchini China na kusababisha maporomoko ya daraja la barabarani na katika barabara kuu kusini magharibi mwa China siku ya leo Jumamosi, na kusababisha takribani watu wawili kupoteza maisha na 17 hawajulikani walipo kulingana na mamlaka katika eneo hilo. Wanasema televisheni ya taifa ya CCTV imeripoti kwamba mito pamoja na maporomoko ya ardhi yamesomba sehemu ya kijiji cha Ridi katika wilaya inayojitawala ya Baite pamoja na Graze katika mkoa wa Sichuan. China imeendelea kukumbwa na majanga ya aina hii. Ya mwisho kabisa yametokea siku ya Ijumaa Julai 19 kufuatia mvua kubwa ambayo ilinyesha kaskazini mwa China na kusababisha vifo vya watu 11 huku takribani watu 30 wakitoweka baada ya sehemu ya daraja hilo kuporomoka. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Marekani imetuma ndege pamoja na meli za kivita huku Irani ikitishia Israeli. Marekani imepeleka meli pamoja na ndege za kivita za ziada Mashariki ya Kati ili kuisaidia kulinda Israeli dhidi ya mashambulizi ya Irani pamoja na washirika wake, Pentagon imesema. Mvutano bado unaendelea katika eneo hilo kuhusu mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismaili nchini Irani na kamanda mkuu wa kundi la wanamgambo wa Lebanoni Hezbollah. Wanasema vikosi vya ulinzi pamoja na makombora vimewekwa kwenye hali ya tahadhari na kutumwa, Pentagon imesema, na kuongeza kuwa kujitolea kwake kuilinda Israeli ni jambo lisiloweza kubadilishwa. Kiongozi wa Irani Al-Kamel ameapa adhabu kali dhidi ya Israeli kwa mauaji ya Ismaili na kutangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa. Kiongozi huyo wa Hamas aliuawa mjini Teherani siku ya Jumatano. Irani pamoja na washirika wake huko Gaza waliamua Israeli kwa mashambulio hayo ambayo haijazungumzia chochote. Irani pamoja na washirika wake huko Gaza walilaumu Israeli kwa mashambulio hayo na bado Israeli haijasema chochote. Kiongozi wa Irani mwenye umri wa miaka 62 alichukulia kuwa kiongozi mkuu wa Hamasi na alikuwa na majukumu muhimu katika mazungumzo yaliyolenga kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano katika vita vya Gaza. Kifo chake kimetokea saa chache tu baada ya Israeli kudai kuwa ilimuua Fuad Shukr, kamanda mkuu wa jeshi la Hezbollah nchini Lebanoni. Na tunaambiwa kwamba makubaliano ya kukiri mashtaka ya watuhumiwa wa shambulio la 9 mwezi wa 11 wanakuambia limebatilishwa. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amebatilisha makubaliano ya kukiri mashtaka nje ya mahakama yaliyofikiwa na maafisa katika wizara hiyo pamoja na watuhumiwa wa shambulio la kigaidi la Septemba 11. Kupitia taarifa iliyotolewa siku ya jana Ijumaa, Bwana Austin amesema pia kuwa ametengua mamlaka ya ofisi anayesimamia mahakama za kijeshi ambaye alisaini makubaliano hayo siku ya Jumatano. Makubaliano hayo ambayo yanaripotiwa kuwa yalikuwa yanakingana na yanawakinga watuhumiwa hao na adhabu ya kifo yalipingwa vikali na baadhi ya familia za waathirika wa shambulio hilo. Taarifa ya waziri huyo imewataja washtakiwa watano ambao wote wanashikiliwa kwenye jela ya kijeshi huko Guantanamo, ikiwemo aliyetuhumiwa na aliyesuka kabisa mpango huo wa mashambulizi Khalid Sheikh Mohammed. Makubaliano yenyewe yalihusisha watuhumiwa watatu tu. Amesema kwamba nimeamua kwamba kwa kuzingatia uzito wa kuingia kwenye makubaliano ya nje ya mahakama na washtakiwa, wajibu wa kufanya jambo hilo inabidi uwe wangu kama mtu mwenye mamlaka ya juu katika Wizara ya Ulinzi. Bwana Lloyd aliandika katika ukurasa wake wa X na amesema kwamba Susan Ice ambaye ni kiongozi wa kamisheni inayosimamia mahakama za kijeshi huko Guantanamo pia na yeye ametanguliwa. Hivyo basi natengua mamlaka yako na kuanzia sasa kama sehemu ya kutekeleza mamlaka niliyonayo ninafuta makubaliano yote matatu ya nje ya mahakama. Ikulu ya Marekani imejitenga na kuhusika na namna yoyote katika kufikiwa kwa makubaliano hayo siku ya Jumatano. Watuhumiwa hao watano walitajwa kwenye taarifa ya Bwana Austin kwamba ni Khalid Sheikh Mohammed, Walidi Muhammedi, Salimu Mubaraka bin Atashi, Mustafa Ahmed Adam pamoja na Weshwan Ahmedi, na wawili ambao hawakutajwa kwenye makubaliano ya Jumatano ni Ramzin bin Hashim pamoja na Ali Abdul Aziz Ali. Wanaume hao wamekuwa kizuizini bila kufunguliwa mashtaka kwa zaidi ya miongo miwili sasa. Moja ya sababu zinazotia ugumu wa kufunguliwa mashtaka rasmi ni tuhuma za matumizi pamoja na mateso makali katika kuwahoji na kusaka ushahidi. Kwa pamoja wanatuhumiwa kutekeleza msururu wa makosa ya jinai ikiwamo shambulizi la raia, mauaji ya kinyume cha sheria za vita, utekaji nyara pamoja na ugaidi. Wanasiasa kadhaa kutoka katika chama cha Republican ambao walipinga makubaliano yao siku ya Jumatano wamempongeza Waziri Austin kwa kubatilisha mambo hayo. Na mpenzi mtazamaji, hapo hapo nchini Marekani tunaambiwa kwamba Kamala Harris sasa amechaguliwa rasmi kuwa mgombea wa chama cha Demokrati. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amepita idadi inayohitajika kushinda uteuzi wa kugombea tiketi ya urais kupitia chama chake cha Demokrati katika kura ya wajumbe wa chama hicho. Akiongea kwa njia ya simu, Bi Harris amesema kwamba naichukulia kwa heshima kubwa kabisa nafasi ya uwezekano wa kuwa mteule kabla ya kongamano la kitaifa la chama cha Demokrati linalofanyika huko Chicago baadaye mwezi huu. Bi Harris ndiye mwanamke wa kwanza Mwafrika na mwanamke wa kwanza kutoka Asia Kusini kupeperusha bendera ya kuelekea ikulu ya White House katika chama kikuu cha kisiasa cha Marekani. Ikiwa atashinda Donald Trump, mgombea wa chama cha Republican, katika uchaguzi wa mwezi Novemba, atakuwa ni rais wa kwanza mwanamke kutokea katika nchi ya Marekani. Alichaguliwa bila kupingwa katika uchaguzi huo baada ya Rais Joe Biden kujiondoa mwezi uliopita na kumuunga mkono kuwania nafasi hiyo. Washindani wake kadhaa walifuata mkondo wake. Siku ya Ijumaa alasiri, Bi Harris akawa ni mgombea rasmi baada ya kupata uungwaji mkono kutoka kwa wajumbe 2350, idadi inayohitajika kuteuliwa.